Ushawahi kufikiria kuacha kazi yako ili kufuata ndoto zako? Basi Tems alifanya hivyo, na kwa sasa yeye ndo mwanamuziki wa kike mwenye tuzo nyingi zaidi za Grammy kutoka nchini Nigeria. Lakini haikuwa rahisi. Temilade Openiyi maarufu kama Tems alizaliwa Uingereza Juni 11, 1995, lakini akiwa na miaka 4 tu maisha yake yalibadilika wazazi wake walipotalakiana, na alihamia Nigeria na mama yake na kaka yake. Hakuwa mtoto wa kujichanganya sana, lakini alipata faraja kwenye kitu kimoja, muziki. Kaka yake alikuwa na gitaa, zawadi kutoka kwa baba yao. Kwa pamoja waligeuza chumba chao cha kulala kuwa jukwaa fulani hivi la kutumbuiza, lakini wakati huo ilikuwa ni ndoto tu. Muda ukasogea, akapata kazi nzuri ya uhakika, lakini moyo wake haukuwa hapo, yani hakuridhika. Kwa hiyo mwaka 2018 aliamua kuweka kila kitu pembeni, akaacha kazi yake. Plani ikawa ni moja tu, sauti yake yeye na ndoto yake. Akaachia wimbo wake wa kwanza Mr. Rebel. Hapo safari ilianza, lakini mafanikio hayakuja kwa urahisi. Mwaka 2019 aliachia Lokuloku na Try Me, nyimbo zilizofanya wa Nigeria waanze kumpa masikio. Kisha 2020 This Day na Damage zilimtambulisha zaidi, alafu akaja na Essence featuring ya Wizkid iliyobadilisha kila kitu kwenye maisha yake. Kabla ya hapo alikuwa msanii chipukizi, lakini baada ya Essence alikuwa star wa kimataifa. Mwaka 2021 aliachia EP yake ya Orange Was a Place, kisha rapa kutoka Marekani Future akatumia sauti yake kwenye wimbo wa Higher akiwa na Drake. Wimbo huo ukaingia kwenye Billboard Hot 100 na ukampa Grammy yake ya kwanza kwenye kategori ya Best Melodic Rap Performance. Lakini safari yake haikuishia hapo, kwani mwaka 2022 aliimba No Woman No Cry kwa ajili ya soundtrack ya Black Panther Wakanda Forever na ikashinda tuzo ya NAACP Outstanding International Song. Kisha akaandika wimbo wa Lift Me Up wa Rihanna kwa soundtrack ya Wakanda Forever, jambo lililomfanya apate uteuzi wa tuzo za Oscar mwaka 2023. Ingawa vazi lake la Oscar lilizua mjadala, jambo moja lilikuwa ni wazi kwamba Tems alikuwa ameshafika. Kutoka kuacha kazi yake hadi kuwa mwanamuziki wa kike kutoka Nigeria mwenye Grammy nyingi zaidi, kutoka kuwa msichana mdogo chumbani kwake akiimba na kaka yake hadi kuwa icon wa kimataifa. Funzo: amua kubeti kwenye ndoto zako sasa. Tems alifanya hivyo na sasa tazama alipo. I go by the name Credo the King.